Fanya. Alimkumbuka Dorcas. Dorcas alifanya kazi, akasema huyu tutaondoa malango ya kufa. Dorcas akainuka kwa sababu aliwashonea watumishi wa Bwana. Nataka niwaambieni hii kauli ya Kiswidishi mnayoipata leo kwamba kusali kanisani na kurudi, hii nawaambieni tutachelewa sana kumwona Yesu. Kama tunakimbia sasa hivi, makanisa mengine tumeacha nyuma. Sio kusali tu, tunataka utumishi. Tunataka utumishi kanisani. Hapa tumesema shughulika na mambo manyonge madogo madogo, eh? Ampokeaye huyu ni Yesu, amnyweshaye nabii, amnyweshaye mchungaji wako ni nabii wako. Unapomfadhili mwenzako ana kitu ukoo wote utahamia kwako. Mpo ndugu zangu? Yule kijana wa Kigoma tulipoomba, nikasema mdogo kapime, akaenda kupima akakuta hamna virusi, mke wake hamna virusi, mtoto hamna virusi, mpaka leo hapo wale watoto watatu sasa. Jishughulishe na mambo ya Mungu, ya watu wa Mungu. Petro amekimbia, wanawake wamerudi sasa, ndio wanaenda kupeleka injili. Wameona wewe malango yako, malango yako wewe. Unaona nini? Unaona hakuna malango kwenu au nini? Biblia inasema katika Kumbukumbu la Torati. Lazima kieleweke mwana. Usitembee kama mgonjwa mwanangu. Usitembee kama umelazwa ise. Usitembee kama unafukuzwa polisi. Kinachozuia wewe kupata afya, kinachozuia wewe kubarikiwa, kuna mataifa yamejipanga mbele yako. Hayo lazima malango yavunjwe ili yapishe ya Wahiti. Ehe.
Wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga.
Ehe. Utawapiga waondoke.
Wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao
Usifanye maagano na Wahiti.
wala kuwahurumia,
Usiwahurumie hata kama ni mama yako anakunywa mapombe, usimhurumie.
wala usionane nao,
Hata kuongea kuonana nao mpaka unaacha ibada unaenda kuonana nao. Eti ni siku ya 40. Siku ya 40 wamepiga mapombe, wanachanja, mnakunywa madawa na wewe unaenda eti siku ya 40. Bora usiende siku hiyo ya maagano yao. Tulia wamalize kwanza ndio uende ukawasalimie.
wala usioane nao.
Hey. Uliokoka usiende kuoana na mpagani, nilikwambia juzi. Na uliokoka usioe mpagani eti ataokokaga mbele. Ana maagano amekuja nayo hajatubu, atakuambukiza dogo. Upole. Sasa wapole, Biblia hapa inasema hivi, ukisha kuwa mpole ni rahisi kuangusha ngome. Vunja malango ya ukoo wenu, malango, malango ise. Kuna makaburi, mimba zinatoka, unasema sio riziki. Hapana, sio riziki. Biblia yangu inasema kwenu hakutakuwa tasa wala kutoka mimba. Sasa wewe mbona unaungana na malango hayo? Eti sio riziki. Ehe, amefungua mtoto amekufa, sio riziki. Unacheka leo uliokoka. Ni malango hayo, malango. Fuatilia sana hizo kwa kuta huko huko nyuma walikuwa waliokuwa wanatoa mimba, mimba zinafuatilia. Sasa kazi ya mimba ndugu zangu za kutoka ni connection ya shetani kutoka kuzimu, mirija wanaunganisha. Shetani kazi yake ni damu, ananyonya tu. Kwa hiyo watoto wote watakaobeba mimba yame connect, wananyonya. Ukibeba mimba tu yeye ananyonya. Ukibeba wewe zinaporomoka. Sio riziki. Swala ni kuziba malango. Hiyo lugha naomba iondoke kwenu, toka kabisa. Sio riziki. Ondoa humu ndani, sisikike kwa mtu aliyokoka. Sema huyu ni shetani, nitapambana naye. Anasema utakapowapiga, sio kwa nguvu, utakapowapiga kwa imani, utapambana nao, utawapiga malango yale ya kuzimu yatatoka. Biblia inasema vaeni silaha zote, Paulo anasema mpate kuzipinga hila za mwovu shetani, maana siku ya uovu, maana mkuu wa anga ametanda hapa ili maombi madogo madogo yasiende mbinguni. Ametanda hapa, ameweka zege malango hayo mpaka yabomoe na maombi, mpaka maombi yakafike kule. Uwe ni mtu imara kiroho, uwe sawa sawa.
Haombaji yeye. Utashangaa mipepo tu. Na kama mtoto wako ndio atasumbuka nao leo, hawezi kumtumikia Mungu. Utakuta tu ameweka hapa oya wa mitaro tu. Mitaro tu kula maviporo. Maana ni shetani, kazi yake shetani kula viporo. Haya, unasema mtoto huyu ananisumbua, ulimpatia wapi? Hebu kumbuka ukavunje yale malango.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.